Uombe maombi ya kukuchomoa kabisa kila pahala. Tembea kutoka kule mbali uliko, sogea hapa. Wewe usiangalie mtu. Mke wake Lutu macho aligeuza nyuma, akawa jiwe la chumvi pale pale, likabaki lichumvi mpaka leo. Haeleweki mtu ama ligogo ama kitu gani. Kugeuka geuka nyuma. Wakamwambia nenda mbele, unaangalia kama mama jirani yako amekuja. Waambie inua mikono, angalia na mtu, kwani ulizini naye huyu? Wewe uliwahi kwenda naye klabuni kunywa pombe? Si kila mtu na ya kwake hapa. Ndio maana Sodoma kulikuwa na watu wengi, lakini Mungu akaiangalia familia ya Lutu peke yake. Kuna watu wengi wanaishi Dar es Salaam, kwa nini Mungu akufanya wewe usikize injili hii? Yeye amekujua wewe binafsi. Inua mikono yako miwili juu pale. Inua mikono yako miwili juu. Hebu tusali sala yoyote ambayo Mungu anakusaidia kusali. Kwa neno hili ulilosikia, muombe Mungu vile unajua kwa lugha yako yoyote ile. Hebu inua tu sauti yako, ongea na Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Kama kuna mabaya mbele akuepushe nayo. Maana hujui mambo ya kesho. Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana kesho yako anaye Mungu. Mungu amekujua, ndio maana amenituma kwa ajili yako. Hebu fanya sala maalum kwa ajili yako pale. Jiombee mwenyewe kabla sijaomba kwa ajili yako. Inua sauti yako, funika macho dakika hii. Zungumza na Mungu wako, mwambie Mungu asante na kuepusha kwenye yale mabaya yaliyo mbele yako. Mengine ni mabaya mabaya. Moyo wako unajua ni wapi unaelekea. Moyo wako unajua ni jambo gani unapambana nalo. Moyo wako unajua jambo gani limekushinda. Kuna mahali Lutu alishindwa kabisa, na unajua ni wapi pamekushinda, lakini Bwana ni mwaminifu kwa ajili yako. Mungu akamshika mkono. Mungu akushike mkono jioni ya leo, akushike mkono. Mwelekeo wako ni mbaya, lakini Mungu akushike mkono jioni ya leo. Usiende kule unaelekea. Hata Petro alifika mahali alitaka kuzama, Yesu akamshika mkono. Watoto wadogo, pita pale wote, sogeza pale watoto hao. Na eshazi moja simame nao pale. Ninaomba eshazi moja ambaye anaweza kuitumia bakola sawa sawa akae nao pale. Maana watoto ambao wanavurugu bakola ni haki yao. Wewe andika bakola, nimekutuma mimi. Hatuwezi kukaa na watoto wanacheka cheka ovyo hapo. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Tunayozungumza ni mambo mazito yanayohusu mustakabali wa maisha ya mtu. Haya sio mambo ya mchezo. Hayahitaji watu wanaileta mchezo. Maanisha kutoka moyoni mwako. Mungu ameona maisha yako. Mungu ameona unapoelekea. Mungu ameshaona kule unakokwenda. Amejua linalokuja wiki ijayo. Amejua linalokuja mwezi ujao. Amejua yanayokuja usiyoyajua. Kuna watu wanataniana hata mitaani. Wanasema unalinga nini? Umepima wewe? Haya ni maneno ya mitaani. Yaani maneno ya mitaani yasiyo na maana, lakini unaweza kuiangalia ukayaona. Mungu akuokoe na mabaya yasiyojulikana. Mungu akuokoe na mipango mibaya usiyoijua. Jioni ya leo inua sauti yako, ongea na Mungu. Hata kama hujawahi kujiombea, lakini leo inua sauti yako. Ule wakati merikebu ile mipanda Yona inataka kuingia na kuzama, imeshikwa na mawimbi. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja aliomba kwa dini yake, kila mmoja aliomba kwa sauti yake, kila mmoja aliomba kwa lugha yao, ili Mungu awaokoe na mabaya. Kuna mabaya yako mbele yako, hujajua ni mabaya gani, lakini Bwana jioni leo akuepushe. Ni kweli umeishi siku nyingi mpaka leo, Bwana amekutetea na mambo mengi. Bwana akuepushe na yaliyo mbele yako, yaliyo mabaya. Inua sauti yako. Wewe sio mzuri sana kuliko watu wengine, lakini Mungu amekuthamini, ndio maana uko hapa. Usidharau kuwepo kwako jioni leo mahali hapa. Inawezekana ungelikuwa mahali pengine,